Bwana akamwambia Adamu, wape majina wanyama.
And the Lord told Adam, give names to animals.
Adamu
Adam,
Yes.
akawa anataka msaidizi.
he wanted a helper.
Mungu alikuwa anahusika na mwanadamu, hahusiki tena na wanyama, hahusiki tena na bahari,
God was involved with the man, not with animals, not with the ocean,
Yes.
hahusiki tena na milima,
Yes.
not with the mountains,
hahusiki tena na biashara.
Yes.
not with businesses.
Amempa mwanadamu full mandate.
He have given a man full mandate.
Yes.
Mungu alikuwa anahusika na Adamu.
God was involved with Adam.
Akimwangalia, haangalii wanyama, haangalii mimea, ameshampa Adamu.
If he looks at him, he doesn't look at animals. He doesn't look at plants. I've already given to Adam.
Anamwambia Adamu, anatembea, sio vizuri huyo akae nini, awe peke, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
He says, Adam, no good for this man to be alone. I'll make him a helper. I'll resemble him.
Kazi ya uumbaji na utawala ameshakabidhi
The work and everything they have already given to Adam, to a human being.
kwa mwanadamu. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Akamlaza usingizi, akamtengenezea Hawa na jina la kumpa Eva akampa mwenyewe ampe.
And he gave him a deep sleep, and he created from the Eve, and the name to give Eve is the one.
Adam ndiye akasema utaitwa Eva.
And Adam said, you'll be named Eve.
Yes.
Mungu hakushughulika tena.
God did not even bother himself.
Yeye anakuja tu kwenye fellowship.
He just came to the fellowship.
Wanaongea, wanaimba, wanacheka na watu wake, wanamwabudu Mungu wao, wanarudi kwenye shughuli zao.
They were speaking, they were singing, they were laughing with his people, worshiping their God, and they go back to their jobs.
Miti ikiwaona inainama.
When tree sees them, they bend.
Twiga akimuona Adam anainama.
If a giraffe sees Adam, he bends.
Biashara zikimuona Adam zinainama.
A business sees Adam, they bend.
Vyeo vikimuona Adam
When Titus sees Adam, they bend.
vinainama.
Yes. Hallelujah.
Mambo yanakuwa kama anavyotaka.
Amen.
Things become the way he wants.
Hey,
Hey,
Yes.
mfalme yoyote duniani ukiondoa tu mamlaka ya kimungu ambayo inaweza ikampiga chini kwenye nchi yake, hakuna mjadala.
any king in the world, leave aside the mandate of God that can remove him in his country. There is no discussion.
Mambo yanakuwa kama anavyotaka.
Things become as he desires.
Yes.
Nasema hivi, wewe sio mtu mdogo,
I'm saying this. You are not a
Amen.
wewe ni mfalme.
least person. You are a king.
Amen.
Wewe ni mfalme.
You are a king.
Amen.
Wewe ni mfalme.
You are a king.
Amen.
Wewe ni malkia wa kifalme.
You are the
Amen.
Mambo yatakuwa kama unavyotaka.
queen. And things will be how you like them to
Amen.
Huu mwezi, huu mwezi, huu mwezi hautaisha huu mwezi ukiwa hivyo.
be. This month, this month, this month. This month won't end the way you are today.
Amen. Yes.
Ndio. Haya, ya.
Yes.
God is good
All the time.
All the time.
and all the time.
God is good.
God is good.
Bible inasema Adam,
The Bible says, Adam,
Yes.
sema Adam
say Adam.
Adam.
akampa Eva jina, akaendelea kuishi.
He gave Eve the name and he
Yes.
Na hata wakati Adamu amekosea, Mungu hakuingilia.
kept on living. Even when Adam was wrong, God did not even intervene.
Sema amen.
Say amen.
Na bado tunasema mbona Mungu alimuona Adamu akila matunda, kwa nini hakumzuia kwamba usile?
Adam, when God saw Adam eat fruit, why did not stop him not to eat?
Alishampa mamlaka yote,
He have already given him all the whole authority.
Yes.
ila alitapeliwa,
But he was scammed.
alidanganywa.
He was deceived.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mungu akaja, wala hana habari na tunda wala na anachouliza Adamu, Adamu uko wapi?
And God did not even have time with the fruit. He asked Adam, where are you?
Asa niko huku chini ya miti.
He said, I'm here under trees.
Anauliza unaanzaje kuwa chini ya miti wakati nimekuweka juu ya miti?
How do you become under trees while I put you above them?
Nimejificha.
I'm hiding.
Unaanzaje kuinama chini ya miti wakati wewe ndio boss?
When did you begin bending under trees while you are the
Yes.
Ule utukufu ulionipa sina, mamlaka ulionipa sina.
boss? The glory you gave me, I don't have. The authority you gave me, I don't have.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwa nini hauna?
Why you don't have?
Je, umekula lile tunda nililosema usile?
Did you eat the fruit that I said you should not eat?
Akasema mwanamke uliyenipa amenidanganya.
Said the woman you gave me, she lied to me.
Yes. Mm. Yes.
Anamlaumu Mungu tena.
He's blaming God.
Mm.
Mungu akasema, Eva umefanya nini?
And God said, Eve, what did you do?
Akatoa laana pale.
He gave a curse. The
Laana ni hukumu.
curse is judgment.
Baraka sio hukumu.
Blessing is not judgment.
Watu wengi leo tunapambana sana Kuwafundisha watu wawe watakatifu waende mbinguni.
Most people today, we are fighting a lot to teach people to be saint and go to heaven.
Ni jambo muhimu sana, lakini kuna sehemu tumesahau kuwarudisha watu kwenye mamlaka isiyo ya kisheria.
It's very important. But there are places that we have forgotten to return back people into the authority which is not under law.
Aha.
Yes.
Korea
Waambie watu watatu hapa ninatoka leo hakuna sheria.
Today I will leave here with no law.
Hakuna sheria inayonizuia kufanikiwa.
No law stops me to prosper.
Hakuna sheria inayonizuia nisiinuke.
No law stops me to No law says I should sleep and lie down to be sick.
Hakuna sheria inayosema nilale. Niwe mgonjwa. Nimepewa uzima.
I'm given life.
Kwa Yesu yote yanawezekana.